Siasa linaloendelea. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Saa ni chini ya 42 na joto na tofauti za wanasiasa zinaendelea kuwaweka Wakenya katika njia panda iwapo kutakuwepo na uchaguzi au la. Sokomoko ambalo hapa Mombasa limewalazimu kuja kwa pamoja kwa mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini pamoja na maafisa wa polisi, lengo likiwa moja.
Ni haki yangu kama Mkenya kupiga kura yangu, na hakuna mtu atanikataza mimi au ataninyima haki yangu ya kupiga kura. Na tunasema kwa tupige kura kwa usalama.
Tunaogopa kutoka kwa nyumba, hata Kongowea hatuwezi kwenda, maana hatujui mbio zitatoka wapi. So ombi letu kwa niaba ya walemavu wenzangu ni kwamba amani ni muhimu. Amani tulionayo Mombasa inaruhusu mimi niende marikiti, I buy something to go and sell.
Kazi yetu ni kulinda maisha na mali na kuhakikisha kwamba there is law and order. Kwa hivyo mtu akitaka kupiga kura aende kupiga kura bila wasiwasi. Kama hutaki kupiga kura, kaa ndani ya nyumba yako, tutakupatia usalama ndani ya nyumba yako.
Hatutaki kuona mtu yoyote akinyimwa ama akizuiliwa kutekeleza haki yake ama kutekeleza wajibu wake ambao yeye mwenyewe anao. Na tunajua kwamba haki ya kupiga kura ama haki ya kutopiga kura, mtu binafsi ni yeye mwenyewe atakayejiamulia.
Kama mimi ambaye sioni, nitakimbilia wapi? Pengine kule nakimbia ndio shida iliyopo, ambapo sisi ndio tuna affected zaidi.
Wakianena haya, viongozi wa kidini kwa upande fulani wameonekana kukubali kuwa wamewafeli Wakenya, kwani muda umetupa kisogo.
Mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini saa hii ingekuwa mabishop, mareverend, mapasta, mashehe, maustaz wengeingia barabarani kuzuia, maanake wana nguvu. Lakini sasa ukiangalia vyama vimeanza kuwa vimewagawa katikati, mara mwingine anasema mimi ni wa NASA, mwingine anasema mimi ni wa Jubilee. Nchi inaenda kuwa katika hali mbaya ambapo watakayelaumiwa kwanza ni watu wa dini.
Viongozi wa kisiasa wameshindwa, viongozi wa dini wameshindwa. Wananchi inapaswa kuzingatia haswa wao wanataka nini katika maisha yao.
Hata hivyo hawajakufa moyo, kwani siku zote penye nia pana njia.
Haya mambo yamekuwa kwa siku nyingi sana, na hii imebaki siku mbili tatu, itakuwa natija yake mimi ninavyofikiria ni natija ndogo sana.
We are neutral. We are not supporting NASA, neither are we supporting Jubilee. But what we are saying is that we want people on 26th to exercise their rights.
Msimamo wao ni kwa wale ambao wangependa kupiga kura waruhusiwe kufanya hivyo bila ya mushkili au vitisho vya aina yoyote. Polisi nao wafuate sheria na wakuandamana iwapo watakuwa wakiandamana kufanya hivyo bila ya kuharibu uhuru wa mwingine au mali, kwani sote tu mandugu na Kenya ni moja kwa kila mmoja. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Tuvuke boda sasa. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zimejaribu kupata katiba mpya, kwani inatumia katiba iliyo kongwe sana. Mchakato huo ulianza